Mjumbe mwakilishi wa wilaya kati, yani shida ni hivi hivi, huu mradi ulipokuja tuliupokea vizuri, lakini sasa katika mgawanyo wa vituo walikosea. Kitongoji cha Itagutwa vituo vilikuwa ni vingi, vilikuwa 8. Kitongoji cha Mapululu vilikuwa viwili. Kitongoji cha Mlenge kimoja, Kipengere kimoja, lakini ukiangalia wingi wa watu bado ni mkubwa. Tulikuwa tunaomba kama waziri yupo hapa hapa anatusikia. Tulikuwa tunaomba Mapululu na Kipengere, tunaomba vituo viongezeke kwa sababu kuna wazee ambao hawezi hata kubeba kwenye galoni ya maji. Angalau vituo vingesogea kusudi hao wanajisogeza anapokwenda nyumbani pake.
Naitwa Imakulata Utenga. Mimi mzee mimi sawa, maji tunapata huduma tunashukuru. Sasa tumeshindwa sisi uwezo wa kwenda kununua hii bei ya kununulia maji, uwezo wa kutafuta hatuna. Ndio maana tulikuwa tunaomba watuwekee kituo kimoja, wazee tuwe tunachota. Yaani ni hili tu.
Hilo ni nzuri, asante sana.
Dr. Samia oye! Kumtua ndoo mama kichwani oye! Ndugu zangu, nirudie, naitwa Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa maji. Kilio hicho tumekipokea na tunaenda kukifanyia kazi. Wale wana Kipengere tutakwenda kuwaongezea vituo vitatu vya kuchotea maji. Meneja wa wilaya uko wapi? Wakati unaenda kuongeza vituo, hakikisha unawashirikisha viongozi wa lile eneo ili mshirikiane kuonyesha wapi kiwekwe, ili wengi tuwasogelee, tusiendelee kuviweka sehemu moja alafu watu wengine wanatembea umbali mrefu. Kwa hiyo unapoenda kuongeza hivi vituo vitatu, hakikisha uongozi wa kile kijiji unaufikia, mnashirikiana, mnaridhiana ili ilete tija na tuweze kumrudishia shukrani zetu Mheshimiwa Rais kwamba tunakuja kutekeleza yale anayotutuma. Tuko tunafanya kazi huku sio kwa matakwa yetu. Hiyo ni neema tu katika wengi, wewe mmoja umechukuliwa uje usimamie ili azma ya kumtoa ndoo mama kichwani ifanyeje, ipatikane. Na kile kitongoji kingine mlichokitaja na wenyewe tutaongezea vichotea maji vitatu. Mwendo ni huo huo, shirikisha. Na hili tunaliongea leo tarehe 13 ya mwezi wa 3, si ndio? Kwa hiyo kufika tarehe 30 ya mwezi wa 4 uwe umekamilisha hiyo kazi ili wananchi wawe wanapata maji karibu na makazi. Na hayo ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Iponda uli. Imekaa vizuri? Haya.